Tengeneza mashirikisho ya vyama vya kitume kwenye maparokia yetu. Maanake zile shirikisho la vyama vya kitume, simuona kama hapa vyama vyote vipo. Tunapokuwepo kwenye maparokia yetu leo tunamsikiliza Moyo Mtakatifu wa Yesu anaeleza Moyo Mtakatifu wa Yesu ni nini. Je, karama zetu ni zipi? Je, kuna faida gani katika hilo eneo? Watu tunapata faida, tunang'amua. Masikio yamekaa vizuri, tumetajirika, tuko na utajiri. Tumetoka pap, wakati mwingine tunasema tumsikie Legio aeleze juu ya Legio Maria ni kitu gani. Anaeleza tunasali vipi, karama yetu ni ipi. Watu yani iko hivyo. Akitoka hapo anakuja mtu mwingine anaeleza mimi ni Rosari Hai, karama yetu ni 1, 2, 3. Kanisa linakuwa linapata neema mpaka inafika mahala wewe mwenyewe unachagua nikae wapi? Nikae wapi? Sisi ni Rita wa Kashia. Karama yetu ni 1, 2, 3. Lakini Rita wa Kashia alifanya 1, 2, 3. Maanake kanisa lote wanajua ndani ya parokia ile muumini yoyote ukimgusa anaelewa faida ya vyama vya kitume. Na pengine sasa unakuta baba yuko kwenye chama hichi, mama yuko kwenye chama hichi, baba anaomba hivi, mama anaomba hivi. Maanake familia inajengekwa, ule umoja wa kikanisa unakaa sawa. Tuongeze bidii ya kuweza kuvifahamisha, kuvielezea. Mambo yako hivyo, hasa kwenye vyama vya kishirika. Vyama vya kishirika, maanake tofauti wa vyama vya kishirika kuna kupokelewa. Kuna kupokelewa. Maanake unaomba. Sasa achilia mbali kuomba, ili tuweze kufika kwenye hayo malengo, watu wanapaswa kujua. Maanake nijue ABC. Kuna chama cha Arimathaya. Ukimuuliza mtu maana ya Arimathaya, wanakwambia hichi ni chama ambacho kazi yake mpaka afe mtu. Mpaka afe mtu. Anakunyambia mtu mmoja, jiunge na Arimathaya, nitanitia kofi. Maana kama kazi yangu mimi nikae tu kwa mtu akifa ndo utume unakaa. Nikaja nikakaa nao nikawasikiliza, nikaelewa kumbe sasa unapozungumzia juu ya chama cha Yusufu Arimathaya, lengo lake sio tu mtu akifa, wanatoa katekesi. Wanatoa katekesi ya maisha yetu hapa duniani na maisha baada ya kufa. Katekesi yetu hapa duniani na katekesi ya wapi? Maisha baada ya nini? Ya kifo. Je, asante. Yani kazi yao sio tu mtu akifa. Kutoa katekesi maisha tuliyokuwa nayo hapa, lakini maisha ya baadaye, mimi nikifa ninakwenda wapi? Toharani pamekaa vipi? Yani unakuta pana utajiri mkubwa kiasi kwamba sasa anapokufa mtu tunapojumuika, manake inatolewa katekesi ya ili watu waweze kujua, je, nina faida gani ninaposhiriki kwenda kumzika mtu aliyekufa? Mwanatheolojia mmoja akasema hakuna mahubiri makubwa yanayozidi unapokwenda kumzika mwenzako alipokufa, kwa sababu unapata tafakari, leo amekufa, package yake imekatika. Je, mimi leo ingekuwa ndio nimekufa, na package gani itakayonipelekea kwenda kumuona Mungu? Ndio kazi ya Yusufu Arimathaya. Sasa wengi walikuwa wanajua mpaka afe mtu tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Rita wa Kashia ni chama ambacho kimekuwa maarufu. Ukiangalia wana majukumu mazito sana. Lakini nilikuwa nimekwenda sehemu nikaambiwa hichi ni chama ni kwa ajili ya wanawake, tena wanawake wajane ndio wanaokwenda Rita wa Kashia. Nikasikia nikaambiwa hivyo. Maana sasa tunafanya apologetics maeneo mbalimbali, tunafanya tafiti za mambo ya imani. Ndio iko hivyo. Hey. Sasa mimi ninavyojua sio kwa lengo hiyo. Ni chama ambacho Mtakatifu Rita ni mahala ambapo tunasema ni mtakatifu ambaye anasaidia katika mambo yaliyofanyaje, yaliyoshindikana. Hivi ni wanawake tu peke yake wana mambo yaliyoshindikana? Sina wanaume wapo? Haya, historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia, alisumbuliwa sana na mumewe katili. Kwani leo hii hakuna wanaume ni makatili? Si wapo kibao? Lakini hata kama sio wewe, lakini kuna mwanaume mwenzako kila akifika siku amtia mkewe makofi. Sasa je, huyu hahusiki kwenye hilo eneo? Anahusika.
Lakini je, watu wanapataje elimu? Ni kwenye mashirikisho yetu ya vyama vya kitume, namna ya kuweza kukaa pamoja, namna ya kuweza kutoa katekesi, namna ya kuweza kueleza. Sio jambo zuri, tuna vyama vingi vya kutosha, lakini faida yake, yani maana yake kujua faida yake ni nini inakosekana. Kuna chama cha wagane, wajane na wagane. Nikawa nauliza watu fulani, jamani, kuna chama cha wajane na wagane, kwa nini hamjiunge na nyinyi ni wajane? Kule mimi siwezi kwenda kule bwana, maana yake kule wanawaza tu kufa kufa. Kufa kufa tu na nini. Siwezi kwenda kule bwana. Wao kazi yao kulialia tu, kulialia tu, mimi siwezi kwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Umeona mitazamo hii? Kwa nini na kwa hivyo? Ni kwa sababu Wakatoliki wengi hawavielewi hivi vyama vya kitume, hawavielewi. Wanaona tu watu wamevaa uniform zao, wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Wanakwenda kufanya nini hawajui. Na inafika mahala hata wanaume wanawakataza wake zao kujiunga kwenye hivyo vyama kwa sababu hawajui faida yake. Sasa ni wajibu wenu nyinyi kueleza ABC na faida za kuwa kwenye hiyo. Sasa wakati wanaeleza hivyo juu ya wajane na wagane, ndio nikapata fursa sasa ya kukaa na kuchimbua faida yake nini. Nikagundua ndio sehemu katika miongoni mwa kundi ambalo Biblia imewalinda na ukiwagusa wewe utakoma ubishi, ni wanawake wajane. Wameelezwa, unaposoma katika nyaraka za Mtume Paulo, ameeleza yoyote atakayemgusa mjane, cha moto atakiona. Lakini wajane wanapokaa pamoja wanainua sauti zao kwa Mungu, Mungu anasikia kwa haraka kuliko yule ambaye sio mjane. Wewe na mimi ambao sio wajane mnaweza mkasali, alafu Mungu atajibu, lakini kwa muda. Lakini mjane anapopaza sauti zake kwa sababu ya ule uchungu aliokuwa nao ya kukaa upweke, maana yake Mungu anasikia kwa yale machozi yake na anajibu kwa haraka kuliko wewe ambaye sio mjane. Lakini sio hivyo tu, unajua ni sehemu ambapo wajane wanapokutana pale ni sehemu ya kuweza kuambiana kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu amefanya kwenye maisha yao sio amekosea. Maana yake Mungu ataendelea kubaki ni mtakatifu, na pengine amefanya kwa makusudi ili akuimarishe. Kuna baadhi ya wanawake tumewaona leo baada ya kufiwa na waume zao, tegemezi lao kubwa lilikuwa ni kwa wale wanaume, lakini baada ya waume zao kufa wameweza kujipanga, likawa ni jeshi la mtu mmoja, na wamepiga hatua za kimaisha mbele kuliko walipokuwa na waume zao. Maanake Mwenyezi Mungu anaweza akaona huyu mama huyu ili aweze kupiga hatua mbele, maanake sharti niondoe huyu ambaye akaegemea pale. Anaondoa pap, ukisimama sasa ulali tena, ni mchaka mchaka mwanzo mwisho, na unasonga mbele mpaka mwanaume anasubiri. Lakini hizo faida zote zitajulikana wapi? Zinajulikana pale ambapo wewe mwenyewe, nyinyi wenyewe wenye vyama vyenu vya kitume mtaelezea hizo faida kwa waumini ili waweze kujua, watu wachague wanakwenda wapi. Mwisho, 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 tunapozungumzia juu ya vyama vya kitume, vyama vya kitume ni sehemu kubwa, ni sehemu kubwa ya kuweza kujenga familia, ni sehemu kubwa ya kuweza kulimarisha kanisa, ni sehemu kubwa ya kufanya malezi, ni sehemu kubwa ya kusaidia kanisa ili liweze kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo.